Tumeweka kambi maeneo ya Pakachao. Leo kuna uzinduzi wa albamu ya Sambona ya kwake Weedy Master. Kama umjui Weedy Master, Weedy Master ndio huyu hapa nipo naye. Nipo naye kupiga stori mbili tatu akielezea hatua aliyofikia mpaka anaachia albamu yake. Weedy Master, mambo vipi?
Eh bwana, hapo habari ya saizi, habari ya kazi, wazee wa kazi.
Bana, habari ni poa. Leo ni siku yako, siku unazindua albamu yako ya Sambona. Kwanza ni kwa mara ya kwanza unazindua albamu ya video hapa kisiwani. Nini ulifikiria mpaka ukafikia kufanya hatua hii?
Yeah, ni ratiba moja hapo ya kazi katika sanaa za muziki. Ili uwe msanii kwanza uandae utimize albamu, alafu tena pia albamu haiwezi kutimia bila kuzinduliwa. Kwa hiyo kisanii muziki ni kitu ambacho kinahitaji utimize albamu, ni moja ya hesabu ya muziki. Ndio kitu nilifikia kwanza nitimize albamu yangu, niandae, nitoe, alafu tena tufuate vingine vitafuata baadaye.
Albamu yako ina jumla ya nyimbo ngapi?
Albamu na nyimbo 11 ambazo ni video na audio.
Na umeshirikiana na wasanii wa kutoka hapa kisiwani au nje na hapa?
Kuna utofauti, kuna nyingine nyimbo nyingine zipo kwa wasanii wa ndani, nyimbo nyingine zipo kwa wasanii wa nje ya Mafia.
Sawa. Wasanii wa kisiwani hapa wako wengi. Na nini neno lao kwao? Neno lako wewe kwa wao?
Neno kabisa ni kukaza katika harakati ambayo tupo nazo. Tuzingatie talenti mtu ambayo Mungu amekupa, sababu ukishakuwa ambao unaimba sio kitu masiala. Mwingine anatamani aimbe ila anashindwa kuimba, si ndio? Na ukijua kwamba mimi ni sanaa yangu ni kuimba, basi ishi kubwa ni kukaza ni. Tukaze tufanikishe katika hatua kama hizi ambazo leo tumeanza katika hatua ndogo, kesho tutaanza hatua nyingine, kesho kutwa tena itafuata nyingine tena. Kwa hiyo wasanii wenzangu, hamna zaidi ya kuwashauri tukaze pale tumekusudia tufanye kazi ya music, basi tuelekee sehemu ya music yani.
Sawa, ni kwa muda sasa upo katika gemu hii ya muziki. Unaweza kutuelezea mafanikio yako kidogo tangu umeanza gemu hii ya muziki?
Mafanikio bado hajafikia brother, sababu mafanikio ya muziki hayawezi kuanza chini. Mafanikio ya muziki yanafuata juu. Tunafanikiwa kwa uchache, ila tunabidi tukaze ili tufanikiwe zaidi.
Hebana, mtazamaji wa Kisiwa Online TV, huyu ni Weedy Master akielezea kwa nini leo yuko hapa na hatua alizochukua mpaka kufikia leo anaachia albamu yake ya Sambona. Hebana, mambo ni mengi, muda ni mchache, wasanii nao ni wengi pia. Hapa nipo na mwanangu atajitambulisha kupitia Kisiwa Online TV, watu wanataka kumjua. Hebana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Watazamaji wa Kisiwa Online TV wanataka kujua wewe ni nani?
Kwa jina nafahamika kama Ramadhani, lakini pia jina langu la usanii natumia Lamso.
Ya Lamso. Lamso, unaimba muziki wa aina gani?
Mimi nafanya mziki wa singeli, singeli laza.
Sawa, leo upo hapa kwa mwaliko wa Black Weed, Weedy Master kwenye uzinduzi wako wa albamu ya Sambona. Unaizungumzaje albamu ya Sambona?
Albamu ya Sambona mimi nazungumzia vizuri kwa sababu ina ngoma nyingi na ngoma nyingi ziko vizuri na zimefanywa vizuri. Pia kwamba albamu kuanzia albamu ya hii Sambona kusema kweli ni albamu nzuri ambayo ngoma zake ziko vizuri sana.
Ulishawahi kufanya kazi na msanii Weedy Master?
Weedy Master nishawahi kufanya naye kazi na sio moja wala mbili, nishawahi kufanya naye kazi nyingi sana. Nimefanya naye.
Neno moja kwa Weedy Master.
Weedy Master neno lilomwambia kwamba aendelee kujituma, asikate tamaa kutokana na muziki una changamoto nyingi. Muziki unakuwa una vitu vingi sana, lakini kwamba kikubwa kujituma, tuna kufikia malengo. Kikubwa nachomwambia kwamba aendelee kujituma na aendelee bidii, natumaini tutakuja kufikia harakati ambazo tunatarajia tufikie.
Eh bana, anaitwa Lamso Boy. Singeli imelala hapa jomba.
Mimi naitwa Madini Mwanga Uhitaji Tochi, rapa mdogo ambaye anachana sana, wenyewe wanaelewa kitani.
Sawa, Madini na Madini, upo hapa kwa mwaliko wa Weedy Master. Unaizungumzaje kwa albamu ya Weedy Master?
Albamu iko vizuri na imani mashabiki watapokea kitu kizuri, wakae mkao wa kula kusikia mambo mazuri kutoka kwetu Kisiwa, yani kwamba kuna wasanii wakali ambao tunaweza na tunafanya kama Weedy na wengine kibao. Yeah.
Tunategemea kukuona performance yako pale. Nini neno moja kwa mashabiki wako?
Mashabiki zangu nachoambia kitu kimoja tu, wakae vizuri, wamsikilize Madini na madini yake.
Eh bwana, mkae makini kumsikiliza Madini na madini yake. Hiyo ni Kisiwa Online TV. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh.
Eh bwana, unaitwa nani?
Naitwa Millennium.
Millennium. Upo hapa kwa mwaliko wa Weedy Master na tayari nahisi umesha perform pale. Nini unazungumzia kwa albamu hii ya Weedy Master?
Ni albamu mzuri kiufupi, na pia niwaambie mashabiki ambao wanapenda mziki mzuri wajiandae kusikiliza mziki mzuri kutoka kwa Weedy Master.
Sawa, unategemea kufanya kazi na Weedy Master?
Of course ikitokea nafasi ya kuweza kufanya kazi nitafanya naye kazi.
Bwana, Millennium anasema ikitokea nafasi ya kufanya kazi na Weedy Master atafanya kazi. Weedy Master upo hapa, utamsikia kijana Millennium anatamani kufanya kazi na wewe, ikitokea nafasi kijana yupo. Bado tunao wasanii wengi hapa. Vipi? Bwana wewe vipi?
Mimi mambo ni freshi. Kwa jina naitwa Ali bin Sultani, lakini la kiusanii MC wa Michejo au kipendo naita Chejo Boy. Hivyo.
Yote ni majina yake hayo. Chejo Boy, MC wa Michejo. Bwana, upo hapa kwa mwaliko wa Weedy Master kushuhudia tukio la uzinduzi wa albamu yake ya Sambona. Kwanza unamfahamu vipi Weedy Master?
Da, Weedy Master ni mwanangu au rafiki yangu, namfahamu vizuri sana na nimekuja kumwekea ushirikiano kutokana alinifuata akaniambia, bwana ndugu yangu au jamaa yangu, mimi na albamu yangu nazindua, twende ukanipe support. Nikaona sio poa kutokana wote ni wasanii, leo kwake kesho kwangu mimi, ndo hivyo.
Weedy Master anatuambia kwamba miongoni mwa wasanii ambao wameshiriki kwenye albamu hii wewe ni mmoja wapo. Hili ni sahihi?
Naweza kusema katika albamu hii sahi.
Anasema ameshiriki kwenye albamu hii ya Weedy Master. MC wa Michejo, neno moja kwa Weedy Master.
Mimi namuombea Mungu tuendelee kupambana na maisha, japo kwetu huku ndo hivyo, na nashukuru sasa hivi kidogo mmekuja nyinyi kutunyanyua nyanyua, maana huku ni nyuma. Nikizungumzia nyuma yani mnaelewa maana yake. Lakini wakuwa nyinyi mnakuja kutupiga pia kampani kidogo, labda wengine wataona mameneja pembeni, akaona kwa vijana wetu au ndugu zetu hapa mtaani kwetu, nyumbani kwetu, wabunge au sijui nani, wana vijana wafanya vizuri akatusaidia. Lakini kwa kwetu huku bwana hivyo.
Master, kulia kwangu ninaye msanii mwingine hapa, atajitambulisha mwenyewe kwa majina. Bwana brother, mambo vipi?
Fresh na kwaje?
Safi. Watazamaji wa Kisiwa Online TV wanataka kujua wewe ni nani?
Mimi naitwa MC Bena, ni mwanamuziki wa sanaa ya R&B au hip hop. Kutegemea na mazingira ya sanaa, changamoto nyingi. Mimi sina mengi zaidi kutokana kama mkubwa wetu alivyoongea, maana yeye ndo kila kitu, yani uongozaji wa wasanii wote kwa sisi watu wa chini, kutoka mazingira, yeye ndo mkubwa wetu ambao tunamtegemea kwa hapa kisiwani, Weedy Master, na hakuna mtu asimjua. Kikubwa ni zaidi na mimi yani nizungumze tu wasanii wazangu, tuwe na umoyo wa kusaidiana, tuwe na moyo wa kufanya kazi kwa pamoja, tuwe na moyo ili tuendelee, kutokana na sisi ni bado wasanii wachanga, kwa hiyo tunahitaji kampani yenyewe kwenye kwanza kabla ya mdhamini.
Sawa, mziki wa hip hop ni mziki mgumu kidogo kwenye soko la sasa hivi. Wewe unaizungumziaje hilo?
Mziki ndo kama hivyo, mimi ikiwa kama mwana sanaa, ina maana mimi nina ngoma nyingi, singeli mimi naimba, hip hop mimi naimba, R&B mimi naimba. Kwa hiyo mimi siogopi mziki, mimi MC. Ina maana siogopi mziki, yani mziki aina yote unaokuja mimi nakupokea.
Bwana, MC Ben anasema yeye anaimba singeli, anaimba R&B, anaimba hip hop. Ukiwa na kolabo yako, mtafute MC Bena au vipi?
Yeah.
Muda wowote, time yoyote.